Baada ya kupambana kwa miaka 12 katika soka, hatimaye ndoto ya nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ali Samatta mwenye umri wa miaka 27 maarufu kama Samagoal kuichezea Ligi Kuu ya Uingereza EPL imetimia. Hii ni baada ya Aston Villa yenye maskani yake jijini Birmingham kuthibitisha kuwa nyota huyo amesajiliwa rasmi. Safari ya mapambano hata kufikia mafanikio kucheza Ligi Kuu ya EPL haikuanzia leo. Soka lake lilianzia mtaani kwao huko Mbagala, Temeke jijini Dar es Salaam kabla ya klabu ya African Lyon kuvutiwa naye na kumsajili mwanzoni mwa miaka ya 2000. Baada ya kuona safari yake ya elimu imeishia ukingoni, Samatta hakukata tamaa kwani nguvu zake aliamua kuzielekeza zaidi katika soka. Striker wa Arsenal wa wakati huo Thierry Henry ndiye alikuwa mfano mzuri kwake, kwani alifanya kila awezalo ili kufikia kiwango cha Mfaransa huyo au ikishindikana afananishwe naye linapokuja suala zima la upachikaji wa mabao. Wanasema Mungu hamwachi mja wake. Haya ndiyo unayoweza kusema, kwani alijiunga na Mbagala Market ambayo baadaye ilibadilishwa jina na kuitwa African Lyon. Kwa Samatta hii ilikuwa sawa na daraja tu, kwani baada ya kufanikiwa kulivuka kwa kutumia nyenzo kuu mbili ambazo ni nidhamu na bidii, Simba Sports Club ilimuona na kumsajili mwaka 2011. Mbwana Samatta almaarufu kama Samagoal ama unaweza kumuita 255 Champion Boy alibadilika na kuwa mshumaa ambao kutokana na kazi yake ya kumulika ilikuwa ni vigumu kuweka chini ya meza, hivyo kusajiliwa na Simba ikawa ni fursa kwake ambayo aliitumia kuangaza hata nje ya mipaka ya nchi. Kutokana na kipaji chake haikushangaza Mbwana Ali Samatta kudumu ndani ya Simba kwa mwaka mmoja tu kabla ya miamba ya soka barani Afrika TP Mazembe kumfungia kazi na kumsajili mwamba huyu kutoka Mbagala jijini Dar es Salaam. Kabla ya kusajiliwa na Mazembe, Simba ilicheza na klabu hiyo ya DRC na kufungwa kwa bao 3-1 katika moja ya michezo ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Katika mchezo huo, Samatta alionyesha kiwango safi sana na cha hali ya juu kilichowakosha Mazembe kiasi cha kumfungia kazi kuhakikisha kuwa inapata saini ya Mtanzania huyo. Tajiri wa TP Mazembe Moise Katumbi alivutiwa naye kabla ya hata mchezo wa marejeo ambao ulifanyika Aprili 3 mwaka 2011 ambao ulipigwa jijini Dar es Salaam na kushuhudia Samagoal akiweka kambani bao la kusawazisha katika dakika ya 70 ya mchezo huo ambao uliisha kwa timu yake kupoteza. Katumbi alikaa chini na viongozi wa Simba na kufanya biashara ya kumsajili Samatta ambako alijitangaza zaidi kimataifa kwa kufumania nyavu mara kwa mara na kumfanya kuwa tegemeo katika timu hiyo. Akiwa huko DRC, Samatta alikuwa sehemu ya mafanikio ya kikosi cha TP Mazembe ambacho kilitoa taji la Ligi ya Mabingwa Afrika mwaka 2015 huku akifungia miamba hiyo ya DRC Congo mabao 7 na kuibuka mfungaji bora wa michuano hiyo mikubwa kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Ndani ya misimu minne akiwa TP Mazembe, Mbwana Ali Samatta alifunga jumla ya mabao 60 katika michezo 103 ikiwa ni wastani wa mabao 15 kila msimu. Samatta alitoa mataji manne ya Linafoot kwa misimu minne ya 2011, 2012, 2013, 14 ikiwa ndio msimu wa mwisho. Akiwa na klabu hiyo alifanikiwa kutoa makombe mawili ya DR Congo Super Cup msimu wa 2013, 2014 na lile la Ligi ya Mabingwa Afrika msimu wa 2015. Unajua, Samatta aliingia TP Mazembe akiwa kama mchezaji wa kawaida sana licha ya kipaji chake kikubwa alichokuwa nacho, lakini baadaye aliondoka kama mfalme. Hakuna habari iliyowachukiza wamiliki, wachezaji wenzake na hata mashabiki kama ile ya Samatta kutaka kuondoka. Alikuwa ni kipenzi cha wengi, Katumbi akiwa ni nambari moja. Januari ya 2016 aliweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kutoka ukanda wa Afrika ya Mashariki kutoa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani ya bara hili. Pengine unaweza kusema mafanikio ya Samatta yalikuwa ni nauli ya moja kwa moja kutua Genk ambako nako aliwasha moto vilivyo huku akiibuka kinara wa upachikaji mabao na timu hiyo ya Ubelgiji. Jina lake lilikuwa likiimbwa uwanjani Luminous ambapo ndio nyumbani kwa KRC Genk. Hakika aliteka mioyo ya mashabiki kutokana na mchango wake katika kikosi hicho. Ndani ya miaka minne akiwa Ubelgiji, Samatta alirejesha furaha ya mashabiki wa klabu hiyo kwa kukata kiu ya miaka mingi kwa kuisaidia Genk kutoa ubingwa wa Ligi Kuu ya Ubelgiji maarufu kama Jupiler League Pro. Msimu wa mwaka 2018-2019 ulikuwa bora zaidi kwa Samatta kwani alipachika mabao 20 huku akishika nafasi ya pili katika orodha ya washambuliaji waliokuwa wakiwania kiatu cha dhahabu. Akiwa huko, Samatta ana tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa Ligi Kuu ya Ubelgiji mwenye asili ya Afrika ijulikanayo kama Ibon Shoe.
Kwa kipindi chote hicho ambacho Samatta ameichezea KRC Genk, ni wazi kuwa anastahili kuwa lejendari ndani ya klabu hiyo, kwani ni mchezaji wa tatu mwenye mabao mengi zaidi katika historia. Kinara ni Jelle Vossen, kwa sasa anaichezea Club Brugge akiwa na mabao 105, Wesley Snoek ambaye amestaafu soka na anayefuata ni Mtanzania akiwa na mabao yake 76 ambaye ni Mbwana Ali Samatta. Kabla ya kuthibitishwa kuwa mchezaji halali wa Aston Villa, Mbwana Samatta alikuwa akihusishwa na klabu kadhaa za EPL. Pengine hii ilikuwa chachu zaidi kwa Mtanzania huyo kuongeza juhudi, na hata Genk walipokutana na Liverpool katika moja ya mechi za ligi ya mabingwa Ulaya UEFA, alihakikisha anapachika goli ambalo alilitumia kama ujumbe kuwa nakuja huko. Hakika amefika. Samatta yupo Aston Villa baada ya kusaini kandarasi ya miaka 4.5. Licha ya kutimiza ndoto yake ya kucheza England, ameweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi kuu ya England inayoelezwa kuwa ndio ligi ambayo inatazamwa na watu wengi zaidi duniani. Viva Samatta, viva Samagoal. Naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.